Stori ya tatu kwenye stori tatu za Jumatatu, mabibi na mabwana, ni stori ambayo inatokea kwenye gazeti la Nipashe na imenitafakarisha kiukweli, na kama mhariri wa kujitegemea nikaona tulizungumze kidogo ili bizo. Habari hii inaandikwa ikitokea Kilimanjaro, ikisema, habari kutoka Kilimanjaro hii ikisema, adaiwa kuoa mama pamoja na watoto wake wawili.
Ehe.
Adaiwa kuoa mama pamoja na watoto wake wawili. Elewa neno kuoa, alafu mama pamoja na watoto wake wawili kwa pamoja. Umeielewa vizuri? Kama ikai hivi.
Ah, ah.
Kama ikai.
Inatafakarisha. Mm. Ni mabinti wa kuwazaa kabisa ama ni mabinti wa kufikia?
Ya. Kwa hiyo jamaa unakuta na hii mambo hii, unajua umaskini ni mbaya, umaskini udhalilisha.
Yeah, kabisa.
Story ya pili kwenye gazeti la Habari Leo ambayo inatengeneza story ya pili kwenye story tatu za Jumatatu hii leo, mabibi na mabwana, hii ni story ambayo waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewasisitiza ama amewaomba, ametuomba sisi wanaume kujenga utamaduni wa kupima saratani ya matiti. Habari hii kutoka gazeti la Habari Leo ukurasa wa 9 inasema Ummy Mwalimu awataka wanaume wapime saratani ya matiti. Wanaume pimeni saratani ya matiti, asema Ummy Mwalimu. Wanaume pimeni saratani ya matiti. Hapo hapo ulipo, popote pale ulipo mwanaume, kamata titi lako hivi la kushoto, uminyeminye hivi. Kama kuna uvimbe manake mtafute daktari. Kamata tu titi lako la kushoto, kulia, ya minyeminye hivi. Na habari isiyofahamika sana ni kwamba wanaume wengi hawajui ya kwamba sisi pia hunyemelewa na saratani za matiti. Tumsikize mmoja wa wanaume ambao waliugua, yeye ni mgonjwa wa saratani ya matiti, mwanaume, kwa sababu mtu mwingine anasema haipo hii. Tumsikize mwanaume huyu, yeye of course hii ni kwa hisani ya BBC. Yeye ameugua saratani ya matiti tangu mwaka 2013.
Kawaida wanaume hawana matiti, kwa hivyo wanashtuka ya kwamba mwanaume anaweza kupata saratani ya matiti. Nauliza, are you sure? Hiyo inawezekana kweli? Majina yangu ni Moses Musonga. Ugonjwa wa saratani nilitambua ya kwamba ninao mwaka wa 2013. Nilikuwa na uvimbe kwa titi yangu ya kulia, nikaenda kwa daktari, wakachukua sample, wakapeleka kwa pathologist, wakafanya utafiti, waka confirm ya kwamba ni saratani ya matiti. Ukipatikana kuna uvimbe kwenye titi lako kama mwanaume, usipuuze, uende muone daktari, uone kama, kwa sababu sio kawaida wanaume kuwa na uvimbe kwa matiti.
Bana, story ya kwanza kwenye story tatu za Jumatatu hii leo ni story ambayo inatokea kwenye gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, Ukweli Daima, gazeti la Uhuru, ikisema ya kwamba jela miaka 30 kwa kumbaka bibi yake kizaa baba. Gazeti hili la Uhuru limeandika habari hii kwa kina kabisa kwenye ukurasa wake wa 19 ikisema jela miaka 30 kwa kumbaka bibi yake.
Kijana huyo umri wake
Kijana na umri wake hujatajwa hapa, lakini kambaka bibi yake. Sasa you can imagine. Unajua sisi kama hapa kwa mfano hivi una likitokea la kutokea, wengi tumelelewa na mabibi zetu vitu kama hivyo, na unajua amekulea vizuri kabisa na unakuwa uko very proud kwa sababu bibi yani anakuwa ni mzazi mwingine ambaye tunaamini kwamba yuko more connected kuliko watu wengi hapa katikati, shangazi, mama wadogo, wajomba.
kabisa kabisa. Mm. Kabisa kabisa, kweli
Kuna kuwaga namna bibi anakuwa yuko touched sana.
kabisa.
Yani kama leo hii mimi labda mtoto ananiita babu, si ndivyo?
Mm.
Maana anakuwa niko yani ule ni uzao wangu kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa imefikia hatua njemba hii imembaka bibi yake na mahakama ikaona ana adabu, ikampeleka jela miaka 30. Na itafanya hii mabibi waache kutuita. Unajua mabibi kuna kuwa na ule utani, mme wangu.
Mm.
Mme wangu sijui na nini, unajua zile.
Kabisa. Mara nyingi si tunakuwa kwa mfano kama mimi jina la nyumbani ni jina la babu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa, exactly.
Kwa hiyo automatically bibi yangu mimi lazima niite mimi mme wake.
Mimi pia. Manake sasa nafikiri huyu kijana wa hovyo huyu kabisa aliposikia bibi anamuita mme wangu, mme wangu, akamvizia bibi.
Mm.